Kocha George AMBANGILE, kwani kujiandaa muda mrefu sana ndipo unapotengeneza msimu wako kuwa bora zaidi, au ni mipango mikakati mtu yote tunaweza ukaamua kujipangia na taasisi yako na kila kitu kikaenda kama ambavyo mnataka?
Yeah, muda muhimu. Nafikiri kocha ndo anayepanga na anajua anahitaji muda gani kwenye uwanja wa mazoezi kutengeneza timu yake. Kwa hiyo nina uhakika kabisa Nabi ni lazima atakuwa anawasiliana na uongozi kwamba okay, wape siku hizi, siku fulani mimi ninawahitaji kambini. Yes, Yanga wataandaa kambi, wataandaa nini, lakini issue pia ya kuwepo kambini, yes, kuna ile ambayo viongozi watamani kuna wachezaji wote wamerudi, lakini hapa atakayesikilizwa, make no mistake, ni Nabi. Nabi akisema sasa ninawahitaji wachezaji wangu kambini, viongozi watafanya kila wanaloweza kufanya hivyo, kwa sababu yeye Nabi na Kaze ndio ambao watapiga hesabu kwamba wiki ya kwanza tunafanya nini, wiki ya pili tunafanya nini, wiki ya tatu tunafanya nini. Wao ndio wanaojua, wao ndio wako hilo eneo la ufundi. Kwa kwenye sehemu ya utawala kwamba kambi watakaa wapi, logistics zote ziko vipi, hiyo viongozi. Lakini upande wa kiufundi kwamba ninawahitaji kambini kwa muda gani, hiyo ni sehemu ya Nabi. Kwa hiyo nafikiri kwa wanachama na mashabiki wa Yanga siamini kama wanatakiwa na hofu sana, kwa sababu Nabi anajua na msimu uliopita alikuwepo wakati wa mashindano haya ya hatua ya awali. Kwa hiyo anajua nini kinachofanyika. Moja, anaijua timu yake, anajua wachezaji ambao alimaliza nao msimu, and then kuna wachezaji ambao wameingia. Luckily kuna wachezaji ambao wameingia ndani ya kikosi, yeye anawafahamu kama Morrison anamfahamu. Nafikiri labda Aziz Ki labda alimuona tu zile mechi kadhaa tu mbili tu sijui ngapi. Kwa kuna wachezaji ambao pia anawafahamu kwa kuangalia, sio kwa kufanya nao kazi. Kwa kwake nafikiri atakuwa lazima anawaambia uongozi kwamba hey, siku fulani siku fulani nahitaji wachezaji wawepo kambini na mimi nitakuwepo, tuanze kufanya kazi.